Kwa watu wengi ambao wameanza kuwa wanafanya YouTube, changamoto mojawapo ni kwamba wanatumia simu lakini hawana tripod nzuri ambazo zinaweza kurekodi kwa kutumia simu. Sasa na vile vile wengi wa YouTubers hawa au content creators wa Instagram au TikTok ni kwamba wamekuwa wanafanya outdoor videos au wanasafiri kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa unapokuwa unasafiri inabidi uwe unapata tripod ambazo ni nyepesi. Sasa leo nitaonyesha tripod mbili ambazo nimezinunua. Moja ni hii hapa, nitaionyesha hii hapa product ambayo nimeinunua. Moja ni dola 23, nyingine ni dola 13. Lakini ngoja nianze na dola 23. Nikuonyesha uzuri wake ni upi. Na nimefanya hivyo kwa sababu nilikuwa nayo hii hapa imevunjika. Ina mapungufu yake lakini ilikuwa inafanya kazi vizuri. Hii hapa ulikuwa unaweza obvious kurekodi kwa kutumia simu au kamera. Kwa hiyo ni kwamba kama nikiweka kamera naweka moja kwa moja hapa. Kama ni simu ilikuja na nani yake moja kwa moja ya kuweka hapa. Sema nilibadilisha nikanunua nyingine ambayo ni nzuri zaidi kwa niaba ya aina ya simu ninayoitumia. Kwa hiyo unaweka moja kwa moja hapa. Hii hapa ni nzuri na ni very stable. Na unaweza kushika vizuri na ni nyepesi. Lakini tatizo lake haiwezi kuextend. Huwezi kuextend. Kwa hiyo ukitaka kuinua juu zaidi inabidi unue mkono. Sasa nikataka ambayo kwamba ninaweza kurekodi kwa kuweka kwenye meza, nilikuwa najirekodi mwenyewe, lakini vile vile niwe na uwezo wa kuextend. Hicho ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu ni kwamba hii hapa huwezi kuweka microphone on top of that. Labda ununue, kuna zipo ambazo ni maalum ambazo unabidi uweke tena nyingine juu yake, inakuwa ni complication nyinginezo. Kwa hiyo nikataka tafuta ambayo product ambayo inavyo vitu vyote. Sasa hii hapa imevunjika kiasi fulani, lakini jambo unaweza kaitumia kwa kuweka kwenye meza huwezi, kwa sababu inafunguka zaidi. Kwa hiyo sasa nimenunua hii product nyingine. Sasa hii hapa yenyewe ukinunua wanakupa microphone yake. Ina microphone ambayo unaweka moja kwa moja kwenye simu. Kama unatumia iPhone inabidi uwe na ambayo iPhone za kisasa ambazo ziwe na aka kawa yake pembeni ambayo utaweka hivi kwa niaba ya kuchomeka kwenye simu yako ambayo ni iPhone, kwa sababu unaona kwa inakuwa namna hii hapa. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza. Kwa kitu cha pili, hii hapa vile vile unaweza kuweka simu. Kama simu naweka kwenye hii hapa. Naweka kwenye simu. Kama nataka kuweka kamera, ngoja nikuoneshe haraka haraka. Unaweza ukafanya vitu vyote kwa wakati mmoja na uone faida yake ni ipi. Kwa hiyo kama ni mtu unakuwa, yani wewe ni unataka kuanza kufanya YouTube, hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo vina bei nafuu ambavyo ni muhimu sana kuwa navyo, vinaweza kukusaidia wewe kuweza kurekodi, kwamba unaweza kuwa unarekodi vitu hivi kwa uharaka bila kuwa na usumbufu wowote ule pale. Kwa hiyo inakuwa namna hii hapa. Okay. Kwa hiyo hii hapa inakuwa na product zote. Kwa hiyo unakuwa umeweka, unaona inakuwa na si, unaweka simu iko hapa, microphone iko pembeni hapa. Kwa hiyo kwamba katika mazingira namna hii hapo ukirekodi, sauti inaenda moja kwa moja kwenye microphone na unapata vile vile. Advantage ya hii hapa inaweza vile vile kuextend. Unaona hii hapa advantage yake tofauti na nilikuwa nayo. Hii hapa ilikuwa ni expensive lakini kwa uwezo kuextend. Hii hapa na uwezo kuextend kama selfie, lakini na uwezo kuiweka kama vile vile tripod, nikaifungua tena hapa nikaiweka nikasimama kama kawaida. Lakini ukinunua hii tripod hii hapa wanakupa na microphone yake tayari. Wakati hii hapa niliponunua ilikuwa ni bei kubwa, haina microphone. Microphone unanunua separately. Kwa hiyo ndio maana nikikuonyesha kwenye picha hapa inakuwa namna hiyo hapo. Vyote vinakuwa kwa wakati mmoja. Unakuwa na kamera inakuwa na microphone moja kwa moja. I mean, hapa naweza kama kuweka kamera au nikaweka nani, nikaweka kwa nikitaka kurekodi kama kwenye iPhone unaweka moja kwa moja hivyo, ila kama ukitaka kutumia kuweka kwenye ukitaka kuweka hii hapa kwenye moja kwenye kamera wanakupa cable maalum nyingine ya kwenda kwenye kamera. Kwa hiyo wana cable mbili. Cable moja ni kwa niaba ya kutoka moja kwa moja kwenye microphone kwenda kwenye simu, nyingine ya kwenda kwenye kamera. Kwa kuna hizo tofauti ambazo unakuta hapa, bei ni affordable. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho unaweza kukizungumzia, ni dola 23. Naweka kwenye Amazon. Kama mtu uko nje ya Marekani, still unaweza kununua ukatumiwa kama kawaida.
Kwa product nyingi unaweza kutuma nje katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo sema shipping itategemeana sasa hapo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nataka nikizungumzie, ni product ambayo nimeinunua wiki hii sasa hivi kwa niaba ya kuitumia. Lakini sasa vile vile nikajiangalia, kwa sababu hii hapo kuwa nayo wengi unaweza ukafanya kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo huna haja kuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo unapozungumzia mimi nataka kuwa YouTuber, tafuta vitu vidogo vidogo ambavyo ni convenient kuweza kufanya wewe kama wewe. Kitu kingine ambacho nimekifanya, nimenunua tripod nyingine. Sasa kawaida huwa naweza nikafanya live. Naweza nikaenda kwenye Instagram live au niko YouTube live. Wakati niko kwenye YouTube live na rekodi kutumia simu kama ndio live yangu. Lakini at the same time upande wa pili nataka kuwa na kamera, huwa naweka kamera, sio naweka kamera nyuma yangu. Huwa naweka kamera kwa kigezo kwamba niweze kurekodi. Mtu anaweza kaniuliza swali, lakini ile swali naona hili swali ni very interesting. Na kuwa na mic, na nani hii wapo, na kuwa na remote. Kwa hiyo wakati najibu ile swali specific, naweza nikarekodi lile swali. Kwa hiyo kwamba nakuwa na separate video ya swali moja tu, kama nilikuwa live kwa saa moja au masaa mawili, lakini nakuwa na clips ndogo ndogo za dakika 5, dakika 10 kutokana na swali ananiuliza mtu. Kwa hiyo nafanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Au kipindi fulani nataka kwamba napokuwa kwenye live naweza kana rekodi, even kwa kurekodi kwa njia ya kawaida, naweza karekodi kwa kutumia simu front shot, lakini nataka njia nyingine nitafuta kuedit ichukue video ile ile, lakini on the other side ninachokizungumza kitu kile kile. Unaona? Kwa unaweza kuwa na video mbili katika angle mbili tofauti. Kwa hiyo nimepata nikanunua sasa microphone nani, hiyo nimenunua sasa hiyo hapo ambayo ngoja nikuonyeshe picha yake na yenyewe. Yenyewe na yenyewe vile vile imekuwa na hivyo vitu. Imeweza kuwa, lakini hii hapa ni dola 13. Unaona? Kwa ni rahisi zaidi, ni bei nafuu zaidi tofauti na ile nyingine. Picha yake inakuwa kama namna hii hapa, ngoja nikuoneshe. Sijui unaweza kuiona, inakuwa namna hii hapo. Kwa hiyo upande mmoja unaweka kamera, upande mwingine unaweka simu. Lakini mtu mwingine ni kwamba anaweza upande mmoja akaweka simu, upande mwingine akaweka light. Vile vile ukaweza kurekodi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vidogo lakini vinakuwa vina nafuu sana. Kwa hii hapa ni dola 13. Unachokifanya unaifungua namna hii hapo. Nikuonesha haraka haraka inavyofanya kazi. Kwa hiyo upande mmoja huu hapa naweka simu kwa dola 13. Unaona, unaweka simu yako upande mmoja. Okay, upande mmoja unakuwepo simu, upande mwingine hapa nakuwa na kamera. Alafu unakuwa umeiweka kama kawaida. Imefunguka kidogo hapa. Kwa hiyo inakuwa tripod ya namna hii hapa. Lakini hii hapa vile vile ina uwezo wa kufunguka kuwa kubwa vile vile. Kwa kama unasafiri una uwezo wa kusafiri nayo hii hapa bila kuwa na usumbufu wowote ule pale. Kwa hii hapa ni moja kati ya tripod ambazo nimeona ni nzuri kwa upande wangu mimi, kwa sababu una uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Na ukimaliza unaweka tu hapo, unaifungua kama kawaida, unaenda kuweka kwenye kamfuko kake, kazi inakuwa imeisha. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafanya kazi za YouTube au unarekodi video kwa niaba ya Instagram na unasafiri sana, ukimaliza unaweka kwenye kamfuko kako kama namna hii hapa, unasafiri. Kwa hiyo kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa hiyo hapa ni dola 13 tu, ina kila kitu. Unaona? Kwa hiyo mimi huwa nikinunua product zangu nyingi, nanunua product ambazo zinakuwa bei yake ni nafuu, zina uwezo wa kuweza kunisaidia mimi kurekodi videos nyingi kwa wakati katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo hicho tunataka kushare tu haraka haraka na wewe mdau, all the best na wewe unataka kuwa YouTuber au tayari ambao ni YouTuber, unataka kujua hizi product. Asante sana.